Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Wapendwa watazamaji, tunakuleteeni tena lile somo tuliloahidi, jinsi ya kuweza kujisaidia kama huduma ya kwanza kwa yule mwanamke ambaye damu yake ya hedhi imekuwa inatoka nyingi kuliko kawaida. Kwa kawaida kipindi cha hedhi huwa ni kati ya siku 1 mpaka siku 15. Kwa maana ya kwamba wapo wanawake ambao wanapata hedhi kwa siku 1 au siku 3 au siku 5 au siku 7 au siku 9 au siku 11 mpaka 15. Wajuzi wa fiqh wameeleza kwamba mwanamke inapozidi kutoka damu yake zaidi ya siku 15 huwa imekwisha hama katika uhalisia wake na kuwa almustahadha, damu ya ugonjwa, au katika zile zile siku zake za kawaida, lakini damu ikatokea wakati ikatoka zaidi kuliko kawaida. Sasa hapa tutazungumzia pale mwanamke ambaye damu yake imekuwa imetoka zaidi kuliko kawaida, na kama tulivyosema, kwa kawaida kipindi cha hedhi ni kati ya siku 1 mpaka 15. Siku 2 za kwanza damu hutoka kwa wingi na baadaye huanza kupungua na hatimaye kuacha. Iwapo katika siku zote za hedhi damu itatoka kwa wingi na ikaendelea kutoka kwa siku zaidi bila kuonyesha dalili au hali ya kuacha, basi lazima kuwe na tatizo linalohitaji kupatiwa ufumbuzi. Wakati mwingine hedhi inaweza kuja mapema sana au katika muda uliotarajiwa. Hii pia inaonyesha kwamba kuna tatizo ambalo linahitaji kuchunguzwa. Kwa hivyo wewe mama au dada au mwanamke popote ulipo, ikakutokea hali kama hii, kwa huduma ya kwanza kuweza kujisaidia hapo ulipo, tafuta komamanga. Tumeieleza hii miti katika darasa zilizopita kwamba ni miti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani. Ukipata lile komamanga, lile tunda au majani au mizizi au magome ya mti wa mkomamanga, hayo tu, tengeneza juice kiasi cha glasi moja la lile tunda la komamanga, li blend vizuri, au majani ya blend vizuri, na kipimo kwa majani pale utakapokuwa umedhamiria kuyachuma au kuyatunda yale majani, nafsi ikikushuhudisha kwamba hayatosha, hicho ndicho kipimo. Wakati unachuma au unatunda, nafsi yako itakushuhudisha. Na kama ni tunda basi chukua moja, na kama mizizi hali kadhalika, nafsi yako itakushuhudisha. Lakini bora ni lile tunda, bora ni lile tunda, ni blendi pamoja na mbegu zake na maganda yake. Utakunywa kila asubuhi wakati wa kufungua kinywa, kwamba asubuhi juisi yako hiyo iwe kitu cha kwanza kukiweka mdomoni kwako au tumboni kwako. Anza tiba hii siku 3 kabla ya muda wa hedhi, kama tatizo hilo lilishatokea siku za nyuma. Au anza tiba utakapogundua kwamba tatizo hili limeanza. Tiba itaendelea kwa siku 2 zaidi baada ya damu kuacha kutoka. Hii ni njia ambayo kama huduma ya kwanza kwa mtu aliyepatwa na tatizo hili ataweza kusaidika. Ama sehemu unayoishi kupata Mti huu wa mkomamanga kwako imekuwa tabu. Kwa wale ndugu zangu wa mkoa wa Kigoma wanaweza wakatumia njia hii ya pili kwa miti ambayo ni rahisi sana mkoani Kigoma nchini Tanzania kupatikana. Mwanamke atafute mti ule ambao tuliueleza unafanana na mzeituni, Waarabu tukasema wanauita hanjar, wale Wasukuma wanauita ningoningo, na ndugu zangu hawa Wadigo nao wana jina wanauita mziji. Wadigo mti huu wanauita mziji, Waarabu wanauita hanjar, Wasukuma wanauita ningoningo, watu wa Kigoma wanauita mdaktari au mnyakasozi. Tafuta mzizi wa mnyakasozi, unga wake kiasi cha kijiko kimoja, na kuna mti unaitwa mguluka, nao uwe kiasi cha kijiko kimoja. Kisha kuna mti kwa Kitongwe, najua kwa jina la Kitongo, unaitwa mbinga. Naweza kumuuliza mtu wa kabila hilo akakueleza. Kisha tafuta mti unaoitwa mgalula au mgalu, na utafute majani yanayoitwa mpindua. Yapo majani, jaribu kufanya survey wakati wa asubuhi, yale majani huwa yameelekeza vichwa vyake mashariki. Kadiri jua linavyotembea au kadiri dunia inavyozunguka, kuonyesha kana kwamba vile jua linatembea, lakini jua lipo pale pale katika muhimili wake. Washamsu tajri limustaqarri laha, dunia ndio inafanya kazi ya kulizunguka jua. Sasa kadiri dunia inavyolizunguka jua, na jua lenyewe kwa mujibu wa Qur'ani pale lilipo, tajri limustaqarri laha, haya majani huwa yanafata mwendo huo. Asubuhi utayakuta yameelekea upande wa mashariki, jioni jua likiwa magharibi, nayo utayaona yamelala magharibi. Haya majani ukitembea na ukafanya utafiti huu utayaona yanaitwa mpindua. Na mti unaoitwa mtelele. Mchanganyo huu kwa pamoja, kwa kijiko kimoja kimoja, changanya pamoja. Ukishachanganya pamoja, chota kijiko kimoja kikubwa cha chakula, chemsha ndani ya maji yenye ujazo wa lita 1.5. Kisha chemsha, yakianza kuchemka yape dakika 5. Yatakuwa mchanganyo ule na maji umechemka vizuri. Unywe asubuhi kabla hujala kitu chochote, kiasi cha kikombe kile kidogo cha chai kilicho na mazoea ya kuwa na sahani chini. Vipo vikombe ambavyo kawaida yake kinakuwa kikombe na sahani. Hasa ujazo ule unywe asubuhi kabla hujala chochote, na mchana ule baada ya chakula ndio unywe dawa, na usiku ule baada ya chakula ndio unywe dawa. Na kwa faida nyingine, ikiwa mwanamke ni mjamzito na hali ya kutaka kujifungua imejidhihirisha, ikawa anajihisi kwamba mtoto badala ya kwenda kupita katika njia ya kawaida anapanda juu kutaka kutokea mdomoni, basi haraka akoroge haya majani yanayoitwa mpindua au mpindu, haya pole pole, akiwa hata mabichi, haraka anywe juisi, yule mtoto huelekea njia ile yake ya kawaida. Mpaka hapa, bitawfiqillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.